Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusola. Yapo mengi ya kuangazia hii leo. Karibu.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imewatoa hofu wa Tanzania kuwa ugonjwa wa homa ya mafua makali ya virusi vipya vya korona haujaingia nchini. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akitoa wito huo kwa Watanzania, amewataka kuacha kufanya safari katika nchi ambazo zimeripotiwa kuwa na ugonjwa huo kama hakuna ulazima wowote. Kutoka Dodoma, taarifa ya Sharifa Mdeme inafanua.
Waziri Ummy Mwalimu ametoa taarifa hiyo jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa Tanzania ina ushirikiano mkubwa wa kibiashara na nchi ya China na nchi nyinginezo. Hivyo ni vyema kukawa na tahadhari ya kusafiri pasipokuwa na ulazima ili kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi. Amesema serikali imeshafanya maandalizi ya kuweka kambi maalum tatu za kutibu wagonjwa hao pamoja na kuzitaka hospitali zote nchini kuwatengea eneo maalum washukiwa wa ugonjwa huo pindi wanapoona dalili ili kupunguza uwezekano wa kuambukiza watu wengine.
Wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika hususan China. Ni ushauri tunatoa kama wizara, na inapolazimu kusafiri basi tunawashauri Watanzania wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka nchini.
Pia waziri wa afya akaeleza tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa na wananchi katika kipindi hiki.
Hatua kubwa na ambayo ni rahisi kila mtu anaweza kuitekeleza ni kuzingatia kanuni za afya na usafi, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, hususan mwenye historia ya kusafiri katika nchi zilizokumbwa na mlipuko au mwenye dalili ambazo nimezitaja hapo juu.
Kwa Watanzania waliopo nchini China, hakuna aliyeripotiwa kuwa na ugonjwa huo, ambapo mkurugenzi wa huduma za dharura na maafa Dr. Elias Kwesi amesema tahadhari zinaendelea kuchukuliwa kwa wageni wanaoingia hapa nchini.
Katika hizo nchi za Afrika zilizotajwa na zinginezo kuna wagonjwa. Ina maana hata yale mashirika ya ndege yanayotoka huko tutayalebo kama nayo ni high risk na tutayafuatilia. Kwa mfano kama ya Mauritius, kama tutathibitisha kweli kwamba kuna ugonjwa, tuna Watanzania madaktari wanaosoma China.
Yeah, thank you. Yes.
Wameunda umoja ambao unasaidia Watanzania wote ambao hata kama sio wa afya lakini madam anaishi China au anasoma kule, wameunda umoja, wanachukua mawasiliano, wanawasiliana kila siku.
Hadi sasa ugonjwa huo unatajwa kusambaa katika mataifa 14 duniani, ambapo kanda ya Afrika walioripotiwa washukiwa katika bara hili wanaendelea kufuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi katika nchi za Ivory Coast, Ethiopia, Mauritius, Kenya na Zimbabwe, na kwamba taarifa rasmi baada ya uthibitisho itatolewa.
Haya, hatimaye wizara yenye dhamana na afya imetolea kauli virusi hivyo vya korona ambao ni mlipuko mpya huo. Tusalie bado jijini Dodoma ambako kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC imebaini uwepo wa changamoto za kiutendaji katika ukusanyaji wa mapato kwa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato Tanzania TRA katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uwepo wa madeni ya kikodi ya muda mrefu yasiyokusanywa. Taarifa inafanua.
Bunge limepokea na kujadili taarifa za mwaka za shughuli za kamati ya hesabu za serikali PAC na kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC, ambapo mwenyekiti wa kamati ya PAC Naghenjwa Kaboyoka ametaja changamoto 9 zinazokwamisha TRA kukusanya mapato kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Ngenjwa amesema pia kuna mapungufu katika ukusanyaji wa kodi ya mafuta yanayoingia nchini pamoja na yale yanayokwenda nje ya nchi, hali inayosababisha hasara kwa serikali.
Changamoto za kiutendaji zinazochangia na kushusha kasi ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ya TRA pamoja na hizi ni hizi zifuatazo. Moja, kuchelewa kufanyika usuluhisho wa madeni ya kodi, yani weaknesses in the process of reconciliation of tax receivables. Pili, kutofanyika kwa usahihi wa ukadiriaji wa kodi ya zuio, withholding tax, na ushuru wa stamp duty. Tatu, uwepo wa madeni ya kikodi ya muda mrefu yasiyokusanywa.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa Abdalla Chikota amesema miradi mingi ya maji haikamiliki kwa wakati na halmashauri zinakuwa hazipelekewi fedha za maendeleo, hali inayofanya miradi kukwama.
Hoja zilizochambuliwa zinahusu masuala 9 yafuatayo. Suala la kwanza ni halmashauri kutopatiwa kiasi stahiki cha fedha za maendeleo na matumizi ya kawaida kutoka hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mahojiano na mamlaka serikali za mitaa ilibainika kwamba kiasi cha ruzuku za fedha za maendeleo na matumizi ya kawaida kinachopelekwa na serikali kuu katika halmashauri na kufanyia ukaguzi na CAG ni kidogo ikilinganishwa na kiasi cha fedha hizo ambacho hazina inadai kuwa imepeleka.
Wakichangia taarifa za kamati hizo, baadhi ya wabunge wamezungumzia suala la ukusanywaji wa mapato na kutoa ushauri.
Uwepo wa madeni ya kikodi ya muda mrefu yasiyokusanywa. Huo ni mfano wa uozo mwingi ulioko TRA. Huo ni mfano wa changamoto TRA inayosababishia watu wengine. TRA inavyoshindwa kukusanya kodi, inatengeneza msururu wa kuleta changamoto kwa wananchi wadogo wadogo ambao wamekuwa wakiteswa na kukamatwa kwa ajili ya kulipa, kwa ajili ya kuchangia michango mbalimbali.
Unaweza ukapeleka posi, lakini posi zile ukazilocate kwenye vyanzo ambavyo sio reliable, yani vyanzo ambavyo havina mapato ya kutosha. Na zile posi zingine ambazo zimekuwepo na ambazo zimekuwa zikifanya udanganyifu zinapelekwa kwenye vyanzo vile ambavyo ndio kuna makusanyo makubwa na kukawepo na leakage kama ambavyo tumefanya.
Bunge linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma, ambapo mkutano huu ni maalum kwa ajili ya kupokea taarifa za mwaka za shughuli za kamati za kudumu za Bunge.
Haya ni Hussein Mihayo akisoma taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka Dodoma kuhusiana na mkutano huo wa 18 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuangalie watuhumiwa 9 wa makosa ya uhujumu uchumi wakiongozwa na mfanyabiashara maarufu Lucas Mallya, mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam, wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu mashtaka 28 yanayowakabili yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15. Recho Chizoza amefika mahakamani hapo na taarifa yake inasomwa na Philip Mwihava.
Ndugu na jamaa wa washtakiwa 9 wa makosa ya uhujumu uchumi wamefurika katika mahakama hakimu mkazi Kisutu kufuatilia kesi na wakabili washtakiwa hao ambao miongoni mwao wapo wanawake wawili. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni kuingiza vinywaji kutoka nje ya nchi zikiwemo wine za Drostoff, Robertson, Amalula na vinywaji vikali bila kuwa na kibali huku akikwepa kodi. Mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hakimu mkazi Kisutu, imedaiwa kuwa kati ya Januari 2016 na Disemba 2019 mfanyabiashara Lucas Mallya kupitia kampuni yake ya Jeroma General Company Limited aligushi stampu za mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kukwepa kodi na hivyo kusababisha hasara ya shilingi bilioni 15 kwa mamlaka hiyo. Mashtaka mengine yanayowakabili washtakiwa namba 8 na 9 ni kuandaa taarifa fedha ya uongo, kuandaa nyaraka za kukwepa kodi na kushindwa kulipa kodi zaidi ya shilingi milioni 20. Kutokana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, watuhumiwa hao wamerudishwa rumande mpaka Februari 12 ambapo upelelezi pia bado haujakamilika. Katika hatua nyingine, watuhumiwa wengine wawili wa makosa ya uhujumu uchumi akiwemo Manish Patel na Rakesh wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hakimu mkazi Kisutu Janet Mtega kujibu tuhuma za usafirishaji magogo na utakatishaji fedha zinazowakabili. Watuhumiwa hao pia wanadaiwa kugushi nyaraka za kukwepa kodi zaidi ya shilingi milioni 117.8 ambapo wamepelekwa rumande wakati upelelezi ukiendelea kufanyika mpaka Februari 12 kesi hiyo itakapotajwa tena.
Tutakuja kuangalia maafa yanayosababishwa na mvua kubwa na kusababisha mafuriko kule mkoani Iringa. Lakini kabla ya kwenda kule Iringa kuangalia maafa hayo, nimruhusu Mwewe basi. Leo tuone amepita wapi na kaona nini Mwewe huyu hapa.
Ndugu zangu mliopewa jukumu la kusimamia barabara hii ya Bagamoyo, tambueni yapo mambo ya kuyanyamazia kimya, lakini sio hili la uchafu.
Maana mwewe amevumilia akidhani mumetingwa na shughuli zingine za kijamii, lakini kumbe mumeamua kuipotezea hali hii kama hamuioni. Wahusika, hivi mtakumbushwa kila jambo hadi lini? Hata hili la kufyeka ili kuifanya barabara hii iwe safi nalo ni la kuambiwa. Hebu angalia msitu huu wa majani ulivyotamalaki katikati ya barabara hii. Mumeona eh? Yaani unapokaa upande mmoja huwezi kuona gari inayokatiza upande wa pili. Hebu ona majani haya yanavyoharibu mandhari nzuri ya barabara hii kutokana na uzembe wenu. Munataka mupendo vipi? Ndugu zangu, hivi nini maana ya jambo hili? Munataka rais anapopita katika barabara hii ajutie kuwapa madaraka? Ndiyo, kwani munamutia aibu kwa mabalozi na wageni wengine wanaopita kwenda Bagamoyo au kwenda kwenye mahoteli ya kitalii. Anachokijua mwewe, barabara hii ni moja ya barabara kuu hapa nchini ambayo inahitaji uangalizi wa ziada, lakini nyie mupo mupo tu, wala hamjali hili. Kutoka barabara ya Bagamoyo eneo la Mbuyuni, mwewe amewaonesha, halafu huyo anaruka zake mwewe.
Haya, mwewe huyo ndo kazi yake, kishaonesha. Twende katika mapumziko, alafu tutarejea kuangalia mengineo.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.